Tukisonga mbele, zikisalia siku 7 kabla ya serikali kufunga mtandao wa kujisajili kupata ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu na anuai, wanafunzi wa mwaka wa kwanza bado wanahangaikia karo, huku idadi ndogo ikiripoti katika vyuo ambavyo tayari muhula wa kwanza umeng'oa nanga. Faith Kuto na mengi zaidi.
Katika kaunti mbalimbali, wazazi wanazidi kuhangaika kujaza fomu za kutuma maombi ya ufadhili chini ya mfumo mpya. Hata hivyo, chuo cha kiufundi cha Masai mjini Kajiado umeweka mikakati ya kuwasaidia wanafunzi kutuma maombi ya ufadhili.
Ilitutatiza sana, tukaenda cyber, tukaenda wapi, tukaenda wapi, karibu wiki moja hivi tukijaribu. Last week Thursday ndio mtoto aliamka saa 8 ya usiku akajaribu na simu na ikaenda through. So sasa from there ndio tunangojea tuone vile serikali itasema.
Kati ya wanafunzi 2054 waliostahiki kusomea chuoni humo, wanafunzi 100 pekee ndio waliofika, idadi hii ikiwa chini ya asilimia 10 ya waliotarajika.
We are expecting around 2,054 trainees that were placed by KUCCPS in our institution, and those that have not yet arrived, we really urge them to come and report because we are going to assist them when they are here.
We have set up this center and we have a team of both trainers and student leaders who are assisting these students to complete the process. We apply for them both day and night, and as early as 7 and as late as midnight, they can walk into this center and they'll find the trainers here and also the student leaders to assist them.
Waziri wa Elimu amewarai washikadau katika ofisi ya HELB kutowafungia nje wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini.
Wengi sasa hivi hata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa hivi wakiambiwa walipe fees na fees ya shule ya university colleges imekuwa mingi, watoto wengi watafungiwa nje. Kwa hivyo tuna hiyo uoga kwamba watoto wengi wetu wengi watafungiwa nje.
Mimi kitu ninaweza omba ni president ajaribu kabisa iwezekanavyo watoto wasitumwe nyumbani, na hiyo process ya HELB na scholarship wajue kama wazazi vile watatufanyia.
But we are trying to encourage them that it is not them to determine how much the government is going to finance them. It is them to come and apply for the HELB financing, for them to be classified in the 4 categories that the government has talked about.
Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina Faith Kutu.